Na mpenzi mtazamaji wa Dunda Dunda Viwanjani, karibu sana katika channel hii nambari 1 ambayo ni ya Mkangai TV, channel ambayo inazidi kukufahamisha ni yapi ambayo anazidi kuendelea katika ulingo wa spoti. Kumbuka kwamba kikosi cha taifa timu ya Harambee Stars leo jioni au leo mwendo wa saa 4 usiku kitakuwa kinacheza dhidi ya Gambia pale katika taifa la Ivory Coast. Kumbuka timu hiyo iliweza kusafiri hapo juzi ikafika jana wakapumzika, leo wamejiandaa vizuri kwamba kwa sasa tutakuwa nakupatia kikosi ambacho kiliweza kusafiri na kikosi ambacho tutakuwa tunakitegemea hasa siku ya leo kutoka mlinda lango, safu ya ulinzi, safu ya kati na safu ya ushambulizi, iweze kutueleza je ni yapi yale ambayo yanafanyika hasa pale katika mchezo huu. Kwa hivyo nitaanzia tu na pale katika walinda lango. Walinda lango tunao watatu ambaye ni Ian Otieno, Brian Bwire, Faruk Shikala. Tujui yupi atakuwa anaanzishwa, lakini hao ndio baadhi tukati ya watatu hao. Hapo ndipo Benni McCarthy atakuwa anachagua. Na kwa walinda lango pale au safu pale ya ulinzi tunaona kwamba kuna John Stones Omurwa, Brian Mandela, tunaye Daniel Anyembe, Amos Nondi, Eric Ouma, naye Manzuri Okwaro, Roni Onyango. Hao tu ndio wale ambao miongoni wale ambao watakuwa wanatuwakilisha kuhakikisha kwamba walinda lango wetu wapo salama. Na pale katika safu ya kati naona kwamba tutakuwa tunaye Anthony Okumu ambaye ni kijana tu vile vile mzuri vile tunamwona Richard Odanda, Ismail Gonzalez. Kwa hivyo ni na vile vile Eric Johana. Ni mechi ambayo nakwambia kwa kweli ni mechi ambayo ni nzuri sana, mechi ambayo itakuwa inachezwa vizuri pale kuhakikisha kwamba timu hii ya taifa ipo sawa. Nakumbuka pia vile kuna Duke Abuya ambaye anachezea timu ya Yanga, and Mohamed Bajaber, Ben Stanley Omondi. Nakwambia ni kikosi kikali tu kile. Kumbuka pia pale safu ya kadi ya ushambulizi tunaye Masud Juma, Joana Ayunga, Alvis Rupia, John Avire na vile vile mwishowe tunamuita Captain Michael Olunga. Ni kikosi tu kizima ambacho kimefika pale kuweza kuwakilisha timu hii ya taifa hasa katika mechi ambayo ni muda tu ambao tutofautisha. Sasa kutoka sasa ni masaa mawili tu yamesalia. Kwa hivyo ni timu ambayo tuna imani huende ikatupatia ushindi ikiwa ni mechi yake ya kwanza ya Benni McCarthy. Sina la ziada ila kukomea hapo na kurejesha usukani kwako wewe mtazamaji. Tukikaa kitako kusubiria mechi iweze kuanza. Sina la ziada ila lakini endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuhakikisha kwamba tumesongeza mbele channel hii.